Karibuni. Hapa ndio nyumbani kwa Mwalimu Nyerere, eneo ambalo amezaliwa na eneo ambalo amezikwa. Nafikiri baadaye mtapata nafasi ya kutembelea ili eneo. Huu mwezi imekuwa desturi sasa kwa miaka 25 ni mwezi ambao tunamsikia sana Mwalimu Nyerere kwa sababu tunaadhimisha tarehe ambayo amefariki mwaka 1999. Kwa hiyo imekuwa desturi sasa, ni inapokaribia ile tarehe kila mtu analokumbuka kuhusu Mwalimu Nyerere analizungumza. Na mimi nimeona na mimi pia nichukue fursa hiyo sasa ya kumzungumzia Mwalimu Nyerere, lakini sio haswa yeye mwenyewe, isipokuwa jinsi gani tuna muenzi na jinsi gani tunaweza kumwenzi vizuri zaidi. Katika miaka hivi karibuni wametokea baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wanapendelea sana kuiga sauti yake, na sio sauti yake yeye tu. Sauti utasikia ya Magufuli, sauti ya Mheshimiwa Rais wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sauti za viongozi wengine sikumbuki, lakini nafikiri huwezi kukaa siku mbili tatu hivi hujasikia mtu anaiga sauti ya Mwalimu Nyerere. Na mimi kwa kweli nafikiri hiyo bado ni namna ya kuwaenzi viongozi. Yaani ingekuwa hamna mtu anajitokeza hata kuiga sauti ya Mwalimu Nyerere, tunasema ah, huyu baada ya muda watu watamsahau. Lakini kwa sababu ni vijana wa siku hizi, na vijana wengi siku hizi wanasikilizana zaidi wao kwa wao kuliko kusikiliza yale maneno ya kihistoria ya zamani, basi ni njia nzuri pia ya kuweza kuwaenzi viongozi wetu kwa njia ya sanaa. Sasa lakini kuna shida moja. Jambo la kumwenzi mtu na kujulikana kwamba huyu ni fulani bin fulani anamwenzi fulani ni jambo zuri tu. Lakini sasa imetokea kuna baadhi ya wasanii ambao badala ya kuwa ni fulani bin fulani anayemwenzi Mwalimu Nyerere, ameanza kuwa fulani bin Nyerere, ambayo hiyo mimi nafikiri ni tatizo. Kuna ndugu yetu anaitwa Steve Nyerere, anajulikana kama Steve Nyerere. Nimegundua leo kwamba kumbe kuna baadhi ya waandishi wa habari hawajui kwamba wala sio Steve Nyerere, anaitwa Steve Mengele. Yaani kuna mwandishi nilikuwa naongea naye asubuhi, sasa nilikuwa sijui, nilikuwa najua nafikiri anaitwa Steve Nyerere. Wala nilikuwa sina habari kwamba anaitwa Steve Mengele. Sasa kuna mambo mengi yanayojitokeza yanayosababisha kidogo tatizo la mtu ambaye sio jina lake na kuacha kutumia jina lake sasa na kujiita jina la mtu mwingine. Kwanza, jambo la kwanza ambalo la msingi kabisa kuliko yote, mimi nafikiri kabla ya kuenzi kiongozi, kwanza tuwaenzi wazazi wetu. Sasa wewe mzazi aliyekulea ukawa mtu mzima na mafanikio ambayo unayo, badala ya kutumia jina la mzazi wako, kwa nini uende kutumia jina la mtu mwingine? Hiyo sio, mimi naona kama ni dharau kubwa sana kwa wale wazazi waliokulea. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo la msingi kabisa kwanza ni tuwaenzi wazazi wetu. Halafu ndio tunaweza kuenzi viongozi na watu wengine. Kwa hiyo mimi nafikiri hii lawama ambayo nilikuwa ningeirusha tu kwa waandishi wa habari ambao baadhi sasa sio, sidhani kama wote hawafahamu kama anaitwa Steve Mengele, baadhi najua wanafahamu. Na waomba waandishi wa habari sasa, hebu rudini kwenye weledi wenu. Mnaposema, mnapomuita au mnapoandika habari zake, semeni huyu ni Steve Mengele ambaye anajulikana pia kama Steve Nyerere, lakini sio kumuita Steve Nyerere, hiyo itakuwa ni upotoshaji. Na sisi kwenye ukoo wetu huu tuna ndugu yetu anaitwa Steven Nyerere, yupo anaitwa Steven Nyerere. Sasa mimi nikipita mitaani huko nikiambiwa, wewe Madaraka Nyerere, yule nani Steve Nyerere ndugu yako? Tena sio Steve Nyerere ndugu yangu huyo anayenimuulizia, wanamuulizia Steve Nyerere, Steve Mengele. Yaani Steve Mengele sasa amekuwa ndugu yangu mimi. Na sio vibaya kuwa ndugu na mtu mwingine, lakini sasa sio sahihi kwa sababu ni upotoshaji. Mimi namuomba yeye mwenyewe huyo msanii naye aanze kutumia jina lake. Lakini sasa ni vigumu sana, sijui kama ataweza kwa sababu amekuwa mashuhuri sana kama Steve Nyerere. Lakini namuomba kama ana mwenzi kweli Mwalimu Nyerere, basi na yeye arudi nyuma kidogo, aanze kutumia jina lake kujitambulisha kama Steve Nyerere. Sio vibaya, lakini sio kujiita Steve Nyerere.